Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, kumekuwa na video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Diamond Platnumz akiwa pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini location ilikuwa ikisoma ni South Africa. Sasa wao wenyewe walikuwa wakiona wanafanya siri, lakini wawili hao wameweza kunaswa na video hiyo ipo kwenye ukurasa wa Instagram, na watu wengi sana wakawa na maswali, kwa nini msanii Diamond Platnumz pamoja na Zari walikutana kwa siri? Na tumeshazoea mara kadhaa tukimwona msanii Diamond Platnumz anaelekea South Africa, basi tunajua ni kwa lengo tu la kuwaona watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti sana, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali, huenda kuna mahusiano ya siri kati ya msanii Diamond pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini pia ikumbukwe wazi maneno ya Zari ambayo aliwahi kuyasema hapo nyuma. Zari aliwahi kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa yeye kama yeye binafsi hawezi kuwa na mahusiano tena na msanii Diamond Platnumz, yani kiufupi hawezi kurudiana na msanii Diamond Platnumz. Sasa inawashangaza sana watu wengi baada ya video hii kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini Zari amekutana kwa siri na msanii Diamond Platnumz na huku aliwahi kusema hawezi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu tumekwisha zoea wawili hawa wakikutana basi ni kwa lengo tu la msanii Diamond kwenda kuwaona watoto huko South Africa. Lakini baada ya video hiyo kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, licha ya kwamba walikuwa wamevaa mavazi ya stara na wengi tunajua ni mwezi wa Ramadhani kwa ndugu zetu Waislamu, siku ya leo ni siku ya tatu. Sasa video hiyo imeachiliwa siku ya jana rasmi ikimuonesha msanii Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wakiwa wamevaa mavazi nadhifu kweli kweli ya Diamond akiwa amevalia kanzu, lakini pia Zari the Boss Lady akiwa amejistiri mwili wake kwa mavazi mazuri sana. Sasa watu wengi sana wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia ikumbukwe msanii Diamond Platnumz aliwahi kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa endapo atapata nafasi nyingine kwa mwanamama Zari the Boss Lady, basi nafasi hiyo hawezi kuichezea na ni lazima tu atakubali kuwa na mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini kwa upande wa Zari, yeye binafsi aliwahi kuongea na kudai kuwa hawezi kurudiana na msanii Diamond Platnumz kutokana na yale mambo yote ambayo aliwahi kumfanyia hapo nyuma. Wataendelea tu kubaki mtu na mzazi mwenzie. Sasa imeshangaza sana watu kwa kile kitendo cha video hiyo kuonekana kuwa Zari pamoja na Diamond wako pamoja, na sehemu ambayo walikuwepo basi watoto wao hawakukuwepo. Lakini pia na mpenzi wa Zari tumeshazoea Diamond akienda South Africa, basi Shakib anakuwa karibu sana na Zari the Boss Lady, lakini pia kumkaribisha msanii Diamond Platnumz hapo nyumbani kwao. Kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti sana kwani Diamond pamoja na Zari wameonekana sehemu za tofauti tofauti baada tu ya wao kuona kama ni siri, lakini video hizo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wawili hawa huenda wako kwenye penzi bado, japokuwa inaweza ikawa ipo kwa siri sana. Lakini pia ikumbuke wazi Zari the Boss Lady ndiyo mwanamke wa pekee ambaye anapendwa sana na Mama Dangote. Na Mama Dangote leo kesho anatamani Zari arudiane na mtoto wake msanii Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond ni mwanaume ambaye anamsikiliza sana mama yake. Endapo mama yake atasema jambo basi hawezi kabisa kulipinga. Sasa hatujajua wana malengo gani Zari pamoja na Diamond. Hii kukutana kutana mara kwa mara kutaleta shida gani katika mahusiano yao, kwa sababu tunafahamu Diamond yeye ana mahusiano yake mapya pamoja na Zuchu, lakini pia mwanamama Zari the Boss Lady ana mahusiano yake mapya pamoja na kijana Shakibu. Lakini sio mara ya kwanza msanii Diamond Platnumz ananaswa na Zari wakiwa faraga. Hii ni mara nyingine kadhaa ambazo kuna mara nyingine Mange Kimambi aliwahi kuanika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Diamond pamoja na Zari hawajaachana, wanakutana kwa siri sana. Story ile watu wengi sana walikuwa wakimsema vibaya Mange Kimambi kuwa ni story ya uongo wala haina ukweli ndani yake na mambo kama yale. Lakini tunaweza kusema baada ya video hii kuvuja kwenye ukurasa wa Instagram, basi kuna uwezekano mkubwa Zari pamoja na Diamond basi wakawa na mahusiano ya siri sana. Na ukiangalia Diamond ni superstar mkubwa, lakini pia Zari ni maarufu. Sasa watakapoonekana popote wao wanaweza kuona ni siri, lakini inaweza ikatokea kama hivi ambavyo imetokea, video yao imesambaa kwenye mitandao ya kijamii bila wao wenyewe kujua. Na sijui msanii Diamond atajielezea vipi katika media, watu wamuelewe kuwa alikuwa na mzazi mwenzie sehemu ya faragha, lakini pia bila kuwa na watoto wao, kwa sababu lengo la wawili hawa kukutana basi ni watoto. Sasa kwa nini wamekutana bila kuonana na watoto wao? Kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Lakini pia msanii Diamond Platnumz amekuwa ni kijana ambaye mara kadhaa anabembeleza sana penzi kwa Zari the Boss Lady. Licha ya kwamba Zari ana mahusiano yake, lakini pia yeye Diamond ana mahusiano yake, lakini Diamond ameendelea kung'ang'ania kwa Zari kwa siri sana bila watu kufahamu, kwa sababu mara kadhaa sana amekwisha mfanyia surprise nyingi sana Zari na kudai kuwa anamfanyia tu mama wa mtoto wake. Lakini pia aliwahi kumnunulia gari la thamani kubwa sana, na watu wengi kwa wanajiuliza kuna uhusiano gani kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kuna kitu ambacho huenda kinaendelea sisi hatukifahamu, au kuna kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya wawili hawa, kwa sababu wanaonekana wazi kila mmoja anampenda mwenzake, lakini kutokana na tayari kila mmoja ameshaendelea mbele na maisha yake, basi inawasababisha wawili hao waendelee kuwekeana mipaka. Lakini kwa macho ya kawaida unaweza kuona kabisa Diamond anampenda bado Zari. Hatujajua kwa upande wa Zari, kwa sababu yeye Zari mara kadhaa huwa anakataa kabisa kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa yeye hawezi kurudiana na msanii Diamond hata iweje, kutokana na yale mambo yote mabaya ambayo aliwahi kumfanyia hawezi kuyasahau. Lakini pia ikumbukwe wazi kwa Shakib, mwanaume wa Zari, ni mwanaume ambaye ana wivu sana na mara kadhaa amekwisha muonya Zari kuwa msanii Diamond anapohitaji kufika nyumbani kwao pale South Africa, basi ni lazima ampe taarifa yeye kama mwanaume ndani ya nyumba. Zari ameshazoea kujichukulia mamlaka mkononi, na Diamond anapofika pale Shakibu anakosa kabisa kufahamu kwa nini sijapewa taarifa kuwa Diamond anafika hapa. Ni kama vile Zari anamdharau sana Shakib kwa sababu mali zote ambazo zipo pale basi ziko chini ya mwanamama Zari the Boss Lady. Tunaweza kusema Shakib basi hana kibunda ambacho Zari the Boss Lady kitaweza kumtoshea, na ndiyo maana dharau zimeendelea kuwa nyingi sana kwa Zari kwa mume wake ambaye ni Shakibu. Lakini pia namna ambavyo Zari anawalea watoto wake, basi unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz anaendelea kumpenda Zari the Boss Lady. Amekuwa ni mama bora kwa watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia watoto wake wale wengine wakubwa watatu, basi amekuwa ni mama ambaye anawalea vizuri sana katika maadili mazuri sana ya kidini. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Diamond pamoja na Zari walikutana kwa lengo tu la kuendeleza au kufufua penzi lao, au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.